Kipengele cha pili hiki. Maandiko yanaeleza wazi kuwa kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Na manabii na mitume wa Biblia wanatuma mwongozo sahihi wa jinsi ya kutumika mbele za Mungu. Imeandikwa Matendo 2:20. Matendo 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Na katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Na katika yeye ninyi nyote mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Tunapaswa kuwafuata mitume kama kielelezo sahihi cha jinsi ya kubatiza watu. Tuangalie mitume walivyoamua na kutenda kuhusu ubatizo kwa jina la Yesu. Mtume Paulo aliwaagiza Wakristo wa Kolosai kuwa kila afanyalo kwa tendo au kwa neno wafanye kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Tuangalie Wakolosai 3:17. Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo, namba 1, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la nani? La Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa ajili kwake yeye. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Ubatizo ni nini? Ubatizo ni nini? Ni nini? Sasa wewe unayebatiza au batizi kwa jina la Yesu, tendo la ubatizo maana yake ni kutokuelewa kwamba Baba, Mwana na Roho ni nani. Katika dunia hii tuliyopo, mababa wako wengi. Juzi nimewahi kusikia kuna mtu mmoja alikuja kanisani kubatizwa, akanambia yeye amebatizwa kwa jina la baba yake mchungaji. Yaani mchungaji anabatiza watu kwa jina lake. Na kubatiza kwa jina la Deo Murunguto. Mtu anatoka, anaingia kanisani, anapiga mapambio. Naye si baba. Naye si baba, anabatiza kwa jina la yeye mwenyewe. Tunapozungumza mwana, wana wako wengi. Wana wako wewe mwenyewe kwa baba yako ni mwana, lakini wewe pia ni baba kwa watoto wako. Tunapozungumza roho, roho ziko nyingi. Kuna roho zidanganyazo ziko duniani. Tunapotaja jina kamili la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaunganisha uungu na utukufu wa Mungu mahali pamoja. Kwa sababu kwa kila tendo anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ubatizo ni tendo linapaswa lifanywe katika jina la Yesu Kristo. Mtume Petro aliagiza watu wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Matendo ya Mitume 2:38. Matendo ya Mitume 2:38. Anasema mkabatizwe kila mmoja, mkabatizwe kila, pengine labda ni Biblia yangu, naomba nisomee hapo Matendo 2:38. Matendo 2:38.
Nasoma kama ilivyoandikwa Matendo 2:38.
Ehe.
Nasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kila mmoja kwa jina lake nani?
Yesu Kristo.
Kila mmoja kwa jina lake nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo ubatizo unatakiwa kubatizwa kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Ehe.
Mpate ondoleo la dhambi zenu,
Maana yake kama hautabatizwa ubatizo wa jina la Yesu Kristo, bado hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Hakuna ondoleo la dhambi. Unapobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ndio ubatizo aliosema kwamba abatizaye, atakayebatizwa kwa maji na kwa Roho, huyo ndiye atakayeiona ufalme wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo ubatizo wa jina la Yesu Kristo ndio ubatizo wa ondoleo la dhambi. Na kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo lazima abatizwe kwa jina lake yeye. Sasa kwa nini wewe unamwamini Yesu Kristo alafu hutaki kubatizwa kwa jina lake? Ni swali la kujiuliza. Mchungaji, mnamwamini Yesu Kristo lakini kwenye ubatizo mnamkataa. Mtu mmoja akasema mitume wale walikengeuka wale. Wewe unaweza kumjua Yesu vizuri kama mtume? Mitume walikaa naye Yesu miaka, wanamuuliza maswali anawajibu, na vingine havikuandika. Kama vingeliandikwa wanasema Biblia isingetosha. Sasa wewe unamjua Yesu Kristo kuliko mitume, ambako mbinguni milango 12 imeandikwa majina nani? Yao. Alafu unatoka tu Nyarugusu unaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki. Msije mkajikuta mnaingia kwenye hukumu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa utaangamia tu. Na Mungu atakuona ni mtu wake, lakini unaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo jitahidi kupata maarifa ya kusaidia wewe na kanisa ulilopewa kuchunga. Biblia ni maandiko, ni maneno ya kiroho yanatafsiriwa vizuri na Roho wa Bwana. Kaa vizuri, yeye atakupa maana yake sawa sawa. Usiwe mbishi tu. Usiwe mbishi bila faida yoyote. Usiwe mbishi bila faida yoyote. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hapa watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo na sio nafasi au vyeo vya Mungu kwa mwanadamu anapojifunua kwako. Haleluya. Mtume Petro aliamuru akida Kornelio abatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Matendo ya Mitume 10:48. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Mara mbili Petro anafanyaje? Anaagiza. Tena sio kuomba. Neno kuagiza maana yake unalazimishwa. Wewe uliyemwamini Yesu ufanyeje? Ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Namba 4, Mtume Filipo aliwabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Matendo ya Mitume 8:12. Huyu ni Filipo. Hebu nisomee hapa Matendo 8:12.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Matendo 8:12.
Ehe. Ehe.
Neno la Mungu linasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
Ehe. Ehe. Wa Mungu. Jina lake Yesu Kristo.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Wanaume.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka.
Endelea.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno
Imelikubali neno la nani?
la Mungu,
Ili ubatizwe kwa jina la Yesu lazima ulikubali neno.
wakapeleka Bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Ila wamebatizwa kwa jina lake nani?
Bwana Yesu.
Amen. Mpe Yesu makofi. Tunaangalia hapa namba 5, towashi alibatizwa katika jina la Yesu Kristo na mtume Filipo. Imeandikwa, tuangalie hapo Matendo ya Mitume 8:36.
Nasoma 36, Matendo 8.
36.
Neno la Mungu linasema.
Msomaji akae katikati hapo.
Okay. Matendo 8:36. Acha nivae viatu.
Akae hapa ila ananisomea.
Viatu, sina viatu.
Haina shida.
Nitasoma 8:36. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile
Matendo ya Mitume 8:36.
kuniradi imeruka. Matendo 8:36 ni kuniradi watumishi wa Bwana. Kasema 8:36, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena,
Amen. Kwa hiyo kinachoanza kwanza ni kuamini kwa moyo wako wote, ndiyo kitu kinafanyaje?
wote inawezekana.
Kinawezekana.
Akajibu akanena, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akabatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria.
Amen. Alipoamini tu, Biblia inasema akabatizwa. Kwa hiyo lazima watu wabatizwe kwa jina la Yesu ili wauendee ubatizo wa kweli na ubatizo sahihi. Haleluya. Ukisoma Matendo 4:10 pale utaona pale hakuna wokovu pasi na yeye,
Matendo sura 4 mstari
hakuna ondoleo pasipo yeye.
wa 10. Jueni ninyi nyote na watu wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Mstari wa 11, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Pasalo kuokolewa kwalo, maana ni jina la Yesu peke yake.
Kwa
Anasema wala hakuna uokovu katika mwingine. Na hapo tukiangalia, yeye ndiye jiwe lililodharauliwa nanyi wahashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Na tulipokuwa naanza tuliona jiwe ni nini. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme hapa nielewe ya kwamba ubatizo sahihi ni ubatizo wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huo ndio ubatizo sahihi. Ubatizo waliobatiza mitume waliokaa na Bwana wetu Yesu Kristo miaka hiyo ambayo Yesu aliketi nao. Alafu niongezee kitu kingine niseme, ubatizo sahihi sio ubatizo wa visima. Wewe ambaye umebatizwa kwenye visima, mapema sana tafuta namna ya kubatizwa kwenye maji mengi, maji kama mito, maji yasiyohamishika. Lakini maji ya vikombe, maji sijui ya vibakuli, maji sijui ya visima, huo ni ubatili mtupu. Yesu Kristo alibatizwa kwa maji mengi, tena alitoka kwenda kumfuata Yohana.
Amen.
Kwa hiyo wachungaji leo mnashindwa kutoka kwenda kuifata mito. Mmetengeneza visima kwenye makanisa yenu, huo ni uvivu. Pelekeni watu kwenye mito mkawabatize kwa maji tiririka, maji kwa jina la Yesu Kristo peke yake.
Amen. Amen.
Msiwabatize ubatizo ambao watahukumiwa na Mungu siku moja, na hizo damu Mungu atazitaka kwenye mikono yenu. Mpe Bwana makofi kama unanielewa.
Amen.
Unaanza kuleta sababu zako, eti sehemu kule ambako hakunaga maji na wao wafanyeje? Nisikie, Mungu hataangalia hayo mambo yako unayoyasema. Mungu yu mtu yoyote ili atetee dhambi yake ana mambo ya kuweka hapo mbele. Kwa hiyo Mungu hataangalia hayo mambo uliyoweka mbele. Akiagiza maji mengi, nenda kabatize. Akiagiza hata dhambi, acha dhambi. Usiseme kwamba nikiacha kujiuza nitapata wapi hela. Mungu aangalie hayo. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Hataangalia maneno yako, hataangalia sababu zako. Yeye ataliangalia neno ili apate kulitimiza. Mpe Bwana makofi Mwokozi. Kwa hiyo mwende mkabatize watoto wenu kwa jina la Yesu. Msiwabatize kwenye visima. Hivyo visima choteeni maji msonge ugali mle. Sio mahali pa kiroho hapo. Sijui kama naeleweka hapo. Haleluya. Wewe kama ni mchungaji umebatizwa kwenye kisima bado unatakiwa ubatizwe. Wajanja wajanja tu wameona kwenda mtoni mbali, wakaona waweke visima.
Samahani mwalimu, kuna
Alafu wameweka na zile swimming lazima huko ampo. Hizi Dar es Salaam mpaka swimming pool. Watu wanabatizwa kwenye swimming pool. Sehemu za starehe ambazo kuna hoteli, mchungaji anaenda na pale na kitambi chake pale, anawainamisha mle. Hakuna. Peleka watu mtoni. Peleka watu maji yanayotiririka, mahali ambapo hapahamishiki maji. Nenda. Yesu mwenyewe alifunga safari. Wewe ni nani usifunge safari? Muulize jirani yako. Wewe ni nani usifunge ni safari? Funga safari. Nenda kabatizwa na Mungu hatakuonekania daima. Amen. Pe Yesu makofi katika hilo. Naamini nimeeleweka katika hilo. Sijajua kama chakula kiko tayari. Na kama kiko tayari basi niendelee mpaka kitakapokuwa tayari. 19 ngapi?
19 mstari wake wa 5. Inasema Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wake wa tutaanzia wa 4. Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Batizo wa Yohana. Na ukiangalia vizuri nasema aliwauliza mlibatizwa kwa ubatizo gani? Maana yake batizo ziko nyingi.
Mstari anaanzia wa 3, mstari wa 4 anasema Paulo Akasema, Yohana, tuanzie mstari wa 3, akawaambia basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Manake batizo ni nyingi, ndio maana aliuliza.
Ndiyo. Mstari wa 4, Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Aha. Sasa ameshakuja sasa.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu.
Wakafanyaje? Maana yake alipokuja Yesu ubatizo wa Yohana haukufaa tena. Walitakiwa ubatizwe kwa ubatizo wa jina lake yeye.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakuuliza wewe umebatizwa ubatizo gani? Hilo ndio swali. Umebatizwa ubatizo wa kikombe, kabatizwa tena.
Amen.
Umebatizwa ubatizo wa kisima, kabatizwa tena.
Amen.
Umebatizwa ubatizo na askofu wako wa kumiminiwa. Unamiminiwa kimiminiko, ubatizwe tena.
Kimiminiko.
Kwa jina la Baba la Mwana, kabatizwe tena.
La Mwana na Roho Mtakatifu.
Ubatizwe kwa jina la Yesu mwenyewe aliyebeba uungu
But Amen.
wa Mwana.
Batizo wa bendera.
Ubatizo wa nini?
Wa bendera.
Ubatizo wa bendera huo sio.
Wanaruka bendera yani na moto. Zipo nyingi mno.
Ubatizo wa bendera.
Yeah.
Ubatizo wa kichawi huo. Ubatizo wa bendera. Bwana.
Unaruka bendera, unainama chini hivi, unavuka ngambo ya pili.
Alafu mbatizwa.
Na moto pia unaruka.
Huo ni uchawi. Huo ni uchawi kabisa.
Na walokole kabisa wanajiita.
Warokore?
Ndio.
Hamna, ni uchawi.
Fuatilia historia baba, ipo vitu hivyo.
Basi huo ni uchawi. Acha tu niseme ni uchawi. Amen. Kwa hiyo mjiandae katika ubatizo sahihi na Mungu atawabariki. Wakati ninaandaliwa chakula, nataka nimalizie somo hili. Hii ni somo limekuwa tata. Kwa nini wanawake hawapaswi kuwa wachungaji? Hii ndio somo tata. Unaona na kalamu kabisa. Kupe kalamu hiyo. Haya. Hili somo tata. Kwa nini wachungaji, kwa nini wanawake hawapaswi kuwa wachungaji? Leo tuna maaskofu wanawake. Wakati Mungu anasema, Biblia inasema askofu awe mume wa mke mmoja. Ni hatari hii. Tumeingiliwa na wakora. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Twende kidogo hapa. Ukiangalia kichwa hiki cha somo ili usifikiri vibaya kuwa ni somo linaloonesha chuki dhidi ya wanawake katika huduma ya Bwana katika kanisa. Jibu ni hapana. Bwana Yesu Mungu wa utaratibu ameweka uongozi jinsi huduma zitakazoendeshwa kwa kumpa mwanamke nafasi yake na mwanaume nafasi yake kwa kupitia Roho Mtakatifu. Tujifunze vipengele hivi kwa kina, kwa nini mwanamke hapaswi kuwa mchungaji. Namba moja, utaratibu wa utawala na umiliki katika bustani ya Eden kati ya Hawa na Adam uliowekwa na Mungu. Tutazungumzia hiyo. Namba mbili, mwongozo wa Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya mitume juu ya huduma ya wanawake katika kanisa. Namba tatu, nafasi ya jana nilizungumzia theology, lakini tutazungumza kidogo theology kuharibu kanisa kwa njia ya wanawake wachungaji. Namba nne, makatazo ya jinsi ya wanawake wanapaswa kutumika katika huduma ya kanisa. Taanza namba moja kuhusu utaratibu na utawala na umiliki katika bustani ya Eden. Katika kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anaumba mwanamke Hawa na mwanaume Adamu, na akawapa wote nafasi ya utawala na umiliki katika uumbaji wake. Imeandikwa katika Mwanzo 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamke na mwanaume aliwaumba. Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia zaeni. Wanaambiwa wote wafanyeje? Zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nini nchi, na kuitiisha nini? Na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini. Katika utawala wa vyakula nini na nini, anazungumzia sasa chakula, na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Katika bustani ya Eden, aliyepewa maagizo ya kutokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya alikuwa ni Adamu na sio Hawa. Aliyepewa katiba na Mungu alikuwa ni Adamu, kama vile Musa alivyopewa Torati katika mlima wa Ereb. Mwanzo 2:15. Niende haraka haraka. Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtoa huyu mwana mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Ili ni agizo anapewa nani? Ili ni agizo anapewa nani? Kuna neno akamwagiza, maana yake ni agizo anapewa mtu. Ili ni neno linaloonesha alipewa mamlaka ya kusimamia bustani na kuitunza na kutokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hapa tunaona mwanamume ameumbwa kwanza na amepewa jukumu la kuwa kichwa na mtawala katika bustani. Hawa walikuwa kama msaidizi kwa Adamu. Maana Bwana Yesu Kristo aliumba mwanamke kama msaidizi na sio mtawala juu ya Adam katika bustani ya Edeni. Imeandikwa Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu hawe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke ameumbwa kama msaidizi na sio mtawala kwa mwanaume. Lo, tunaendelea kidogo. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizini, akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Kwa hiyo Hawa akupewa agizo la kusimamia bustani na kutokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, bali alifundishwa na Adamu kuhusu utaratibu wa kutenda katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo Hawa aliwekwa chini ya Adamu katika uongozi wa utawala ndani ya bustani ya Edeni. Hata Adamu alipoasi, Mungu akumuita Hawa, bali alimuita kwanza Adamu, kwa sababu ndiye aliyempa mamlaka na utawala wa bustani. Imeandikwa Mwanzo 3:9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Kwani alikuwa mjui kama yuko mwenzie? Anamuita aliyemkabidhi kazi. Anamuita aliyemkabidhi nani? Kazi. Hapa Adamu alikuwa meneja katika ofisi ya bustani ya Edeni, na hao alikuwa ni sekretari. Maajabu, shetani akamdanganya sekretari awe meneja wa ofisi kinyume na muongozo wa mkurugenzi wa ofisi, yani Yesu Kristo. Natoa mfano wa uongozi wa kidunia ili nieleweke hapa. Shetani alipoingia katika bustani ya Eden, alipita kwa mlango wa Hawa, yani mwanamke, ili kumdanganya kuhusu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kwa kupitia kosa hili, Hawa alikiuka kanuni ya utawala na umiliki katika bustani ya Eden kwa kutaka kuwa juu ya mwanaume, na katika adhabu aliyopewa baada ya kosa ni kuwa mwanaume atamtawala. Aliyekuwa amepewa ile bustani Kuitunza na kuilima alikuwa ni Adamu. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na mamlaka ya kutoa tunda na kulila, alafu akampa nani? Mume wake. Baada ya kukosea, kufanya makosa, Mungu katika kitabu cha Mwanzo 3:16, tunaanzia Agano la Kale alafu tunakuja Agano Jipya ili tuelewane kwa nini mwanamke apashwi kuwa mchungaji.
Maandiko Mwanzo 3:16. Neno la Mungu linasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Naye atafanyaje? Naye atafanyaje?
Atakutawala.
Maana yake wewe mwanamke hawezi kumtawala nani?
Mwanaume.
Mwana. Ukiona umetawaliwa na mwanamke, wewe umeliwa kichwa. Ukiona mwanamke anakuambia baba piga deki hapa, umeliwa kichwa. Anakulazimisha ukapike, umeliwa kichwa. Wewe umewekwa kuwa nini? Kichwa. Yaani kichwa maana yake kutoa sheria na muongozo wa nyumba. Hapa kuna neno naye atakutawala. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anaweka mwanamume tena kuwa kichwa na mwanamke kuwa chini ya mwanaume. Kwa hiyo unapoona mwanamke anakuwa juu ya mwanaume, hilo silo fundisho la Mungu, bali ni fundisho la joka au shetani. Shetani ameandaa mawakala wake wengi sana katika shule za theolojia ili kukuza huduma ya wanawake kwa kuwapotosha kuwa wanaweza kuwa wachungaji na kusimamia kusanyiko nje ya mapenzi ya Mungu. Theology. Na kwa hiyo unapoona wanawake ni wachungaji au wainjilisti au manabii na wanawake, asema, kwa hiyo unapoona wanawake ni wachungaji au wainjilisti au manabii na wana makanisa yapo chini yao, wanayalea na kuwalisha kondoo wa Mungu, huo ni uasi, na aliyeunda uasi huo ni joka wa zamani, yani Ibilisi. Shetani anatumia mlango wa theology kuliharibu kusudi la Mungu kwa kuandaa jeshi la wanawake watakaosimama kama wachungaji katika kanisa, kama vile Hawa alivyomwasi mumewe Adam katika bustani ya Eden na kukiuka utawala uliowekwa. Hata sasa wanawake wanaasi kwa kushika huduma ya uchungaji ambayo ni mamlaka ya mwanaume kushika huduma. Wanawake wote wanaomilikiwa na roho ya joka au shetani utawaona katika hali ya kutaka mamlaka na kutaka kutawala wanaume katika maeneo mbalimbali ya maisha. Katika huduma tano, wanaume ndio walioitwa katika huduma hizo. Tutaangalia hili katika Agano Jipya. Tuangalie kipengele cha pili, mwongozo wa Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya mitume juu ya huduma na wanawake katika kanisa. Kwa kuanza, tunaona huduma ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe kama mtume na aliyetumika kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Katika dunia, katika huduma ya Bwana Yesu Kristo alitumika na wanaume tu na akuchagua hata mwanamke mmoja katika huduma yake, ijapokuwa walikuwepo wanawake wengi walioambatana naye. Imeandikwa katika Mathayo 10:2. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye aliye msaliti. Au tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Kuna neno katika mstari wa 5 kuwa Yesu aliwatuma.
Hapa waliotumwa ni wanaume tu katika huduma. Tunaangalia nafasi ya wanawake katika huduma ya Bwana Yesu. Yaani huduma kumhudumia Yesu, sio kwenda kuhubiri, kwenda kufungua makanisa. Luka 8:2. Luka 8:2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwako na pepo wabaya na wagonjwa, sema na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyotokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wanamhudumia nani Yesu? Kwa mali zao. Yaani huduma zao ilikuwa wakimhudumia Yesu kwa fedha, kwa mali zao. Hapa tunaona katika huduma ya Bwana Yesu wanawake walikuwa katika eneo la kumtegemeza Bwana Yesu kwa mali zao, yani huduma ya ukarimu. Hawakupewa huduma yoyote zaidi ya ukarimu tu hiyo waliokuwa nayo. Katika huduma ya kifedha, yani uhasibu, kwa kipindi cha leo alikuwepo ni Yuda Iskarioti. Kwenye fedha, mtunza fedha alikuwa ni Yuda nani? Mwanaume. Imeandikwa Yohana 12:6. Yohana 12:6. Naye aliyesema hayo si kwa kuwa, asema naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Alikuwa mwizi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotolewa humo. Ambaye huyo sasa ukisoma vizuri hapo unakuja kuona kwamba ni nani? Ni Yuda Iskarioti. Aliyekuwa anamwambia Bwana hiyo marahamu hiyo ingeliuzwa wakapewa watu maskini. Kwa Mungu ndio Biblia inasema akusema hivyo kwa sababu aliwaonea huruma maskini, bali alisema hivyo kwa sababu ni mwizi, alitaka viingia aviibe. Sasa tunaendelea. Mwongozo wa huduma ya wanawake kwa kupitia Mtume Paulo kwa Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yake katika kanisa la mwangalizi, katika kanisa akiwa mwangalizi. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza 2.
Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya 2
Mstari wa 12.
mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, koma,
Simpi mwanamke ruhusa ya kufanyaje?
ya kufundisha.
Yaani mwanamke haruhusiwi kufundisha. Kufundisha wapi? Kufundisha wakiwemo wanaume. Unanielewa mtu wa Mungu? Wanawake wanaweza wakapeana madarasa kwa wanawake kwa wanawake wenzio. Lakini akishakuwepo mwanaume unakuwepo kitu kinaitwa utawala. Yaani mwanaume anatakiwa, yani akishakaa mwanamke, mwanaume akiwepo, mwanaume ndio mtawala. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kusimama awe kama mtawala tena hapo. Hairuhusiwi. Kama ilivyokuwa bustani ya Eden, tumeshuka mpaka hapa, tunaenda taratibu. Endelea hapo.
Naendelea. Anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Wala kufanyaje?
Kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu.
Bali awe katika nini?
Utulivu. Mstari wa 13. Kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza
Umeona anarudi tena katika wapi?
bustani.
Bustani. Kwenye ule utawala wa kwanza ambao tumeanza.
Kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza, Hawa baadaye. Wala Adam hakudanganywa.
Wala hakufanyaje?
Hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Aliyedanganywa ni nani? Akaingia katika hali ya kukosa, lakini
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
simpi
Mwanamke ruhusa Ya kutawala.
ya Kufanyaje? Maana akishafundisha mbele ya wanaume ni utawala tayari. Akisema inueni mikono tumwabudu Mungu, wazee wazima wenye ndevu wanainua mikono, mmetawaliwa.
Anatawala.
Subiri swali lako utauliza baadaye, simaliza somo. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hili ndilo neno. Ukibishana na hili, shauri yako. Mimi nahubiri neno, sihubiri maneno.
Amina.
Haleluya. Pe Yesu makofi kama umeelewa hapo. Kama hujaelewa tulia na maswali yako, utauliza baadaye. Hapa tunaona Bwana Yesu kwa kupitia Roho Mtakatifu anamkumbusha Paulo kwa habari ya anguko la mwanamke, la mwanadamu, kwa habari ya mwanamke kumtawala mwanaume katika bustani, alikufanya mambo ambayo hakupaswa kuyafanya, ikafikia anguko la wanadamu wote leo. Sababu ya uharibifu katika bustani ya Edeni ni mwanamke kutaka kumtawala mwanamume. Kwa kosa hilo, Roho Mtakatifu akampa mwongozo wa kwa ajili ya huduma ya wanawake katika kanisa. Hapa utaona neno simpi ruhusa. Hii ni katazo la onyo. Simpi ruhusa manake ni onyo. Ni katazo la onyo. Hapa mwanamke anakatazwa kuhubiri katika kusanyiko mbele za wanaume. Aliagizwa kutulia na kukubali kuwa chini ya mwanaume amfundishe. Na kwa hiyo mwanamke usimamia kwenye kwa hiyo mwanamke kusimama kwenye mimbari kuhubiri katika kusanyiko na wanaume wapo, hii hairuhusiwi mbele za Mungu. Haruhusiwi na Bwana Yesu kuhubiri katika kusanyiko mbele za wanaume. Bwana Yesu alitoa utaratibu huu ili kulilinda kanisa na uharibifu kama uliotokea katika bustani ya Edeni kwa mwanamke kumtawala nini? Wanawake wanaopenda mamlaka na kuwatawala wanaume zao wanamilikiwa na roho ya joka kutokana na kile kilichotokea katika bustani ya Edeni. Wanawake wanaomilikiwa na aina hii ya mtazamo wamemilikiwa na roho ya joka wa zamani, wanahitaji kukombolewa. Tatu, maagizo ya Bwana Yesu Kristo katika kanisa la Wakorinto kwa kupitia mtume Paulo. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 34.
Kama ilivyoandikwa Wakorintho wa kwanza 14:34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Wanawake na waongee katika kanisa, ndivyo ilivyoandikwa.
Hapana.
Wafanyeje?
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena.
Hawana ruhusa ya nini?
Kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Na maana Torati iliwazuia wanawake na ikawataka wanawake wafanyaje? Wanyamaze.
Wanyamaze.
Torati kama vile inenavyo nini?
Torati nayo.
Manake sio maneno tu ya Musa peke, sio maneno tu ya Paulo peke yake.
Ya Paulo.
Ila Torati haikuwa inafanyaje? Inaruhusu.
Mstari wa 35. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Na waulize mwanamke katika nini? Ni aibu.
Mstari wa 36.
36.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu,
Anawauliza wanaobisha, neno hili limetoka kwenu
au kuwafikiria ninyi peke yenu?
au kuwafikiria nyinyi peke yenu?
Mtu akijiona kuwa ni nabii
Mtu akijiona yeye ni mchungaji au ni nabii au mtu anayesema ni mimi ni wa rohoni, na yatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni agizo la Bwana, sio agizo la Paulo, ni agizo la nani?
au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Maana yake unaposhindana na hili agizo, umeshindana na Bwana mwenyewe. Sasa mwanamke, nenda kaendelee kuhubiri. Na unayemhubiri ndiye Bwana aliyekwambia usifanyeje? Unyamaa. Haleluya. Hapa tunaona agizo la Bwana Yesu Kristo kuwa wanawake wanyamaze katika kanisa na kutulia wakijifunza chini ya wanaume zao. Hapa mwanamke anakatazwa kuhubiri mbele ya kusanyiko katika kusanyiko. Na ndio maana Paulo pale anasema simpi mwanamke kufanyaje? Kufundisha, kwa sababu huku nyuma alishaonywa na nani? Na Bwana. Sasa wewe mchungaji, kama kanisa ni la kwako, mpe ruhusa. Takutana na mwenye kanisa ambaye ni Bwana. Ukisoma vizuri kile kitabu, Nabii Yesu anasema alipelekwa kwenye chumba cha waliokuwa wanasali kwenye makanisa ya wanawake, wakiwa kuzimu wanateswa na mashetani, wakiwa kule wanalia, wanaomboleza, wanajuta kwa nini tulisali kwenye makanisa ya wanawake. Anasema mimi sikuagiza mwanamke afanyeje? Afundishe. Nyinyi mlienda mahali ambapo mimi sipo, mkakaa pale. Haya mambo hayakuwepo zamani, hayakuwepo. Wanawake hawakuwa wanahubiri zamani, hata hizi dini za TAG na madini mengine makubwa. Ukengeufu umeanza hapa tu katikati hapa. Mambo ya matheology yalipokuja, wakaanza kuruhusu kwamba hayo alikuwa ni maneno ya Paulo, Paulo alikuwa ni dikteta. Hayo ni maneno ya Paulo, ni maneno ya Bwana, ni maneno ya Bwana. Kwa hiyo lazima tuondoke kwenye ujinga mgando, tukae kwenye neema ya neno la kweli, ili tumuone aliye kweli ambaye ni Yesu Kristo. Pe Yesu makofi. Niliwaambia jana, majira tulionayo sio majira ya kusikiliza askofu wako anasema nini, sio majira ya kusikiliza mwalimu wako aliyekufundisha anasema nini, ni majira ya kusikiliza neno linasema nini, ili tupate kuokoka. Biblia inasema Mafarisayo wanawafungia watu milango ya kuingia mbinguni, na wao wenyewe hawafanyeje? Hawaingii. Kwa hiyo ukishaona Farisayo amesimama kwenye lango la mbinguni, achana na Farisayo, tafuta milango mingine, iko 12. Hujanielewa? Mbinguni kuna milango mingapi? Ukiona Farisayo amekuzuia kwenye lango moja, tafuta mahali pengine upite uende. Haleluya! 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 Bwana analitaka kanisa lake, kanisa lililo kamili. Na ndo maana amefunua haya, ametutuma, tumekuja mpaka huko. Tokea Dar es Salaam sio kitu kidogo, ni mbali. Tumekuja mpaka hapa na Mungu ametumia gharama zake kutuleta, na tukimaliza tunaondoka. Wewe ambao utafanya moyo wako kuwa mgumu sasa, huwezi kusema kitu, nilikuletea watu ukakataa. Sijui utamwambia nini Mungu. Sijui utamwambia nini Mungu. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kukaa kanisani kwangu nisubiri baada ya Jumapili nihubiri, nimalize nikusanye sadaka nikae zangu. Lakini kwa nini Mungu ananisukuma nije huku? Wakati nataka kuja huku nilisema, waliponiambia kuvuka maji nikasema maji tena. Ili baadaye nikakumbuka kwamba Yesu mwenyewe alivuka maji. Alafu nikasikia roho inaniambia nenda kule, maana hata kule kuna watu wangu. Naamini hapa kuna watu wa Mungu waliolisikia neno na kulipokea na kuliitikia na likaingia kwao, likakaa kwao, na wakauona utukufu wa neno. Nasema wewe beba hili neno, nenda ukahubiri, utamwona Yesu mwenyewe akisimama. Wanawake kaeni chonjo. Mmeitwa kuwa wasaidizi. Yaani nyinyi mnapewa kazi na sisi tukiwaambia panga viti, panga viti, piga deki, piga deki. Si ndio msaidizi sasa? Sasa msaidizi maana yake nini? Eti mzee wangu. Wewe msaidizi nataka ufanye kazi zangu bwana.
Inabidi mimi nikuelekeze kazi ya kufanya. Yule boss ameniambia ni nenda kawaambie walio chini yako. Alafu mimi ndo naenda kwa mwanamke kwa sababu yuko chini yangu. Namwambia 1 2 3 fanya hii 3 kwa maagizo ya nani? Sasa wewe huwezi ukatoka hapa tunakimbilia Bwana akupe maagizo. Yaani Mungu ana uongozi wako, amepanga. Mungu ni mtu wa protocol. Amepanga protocol yake kwamba anaanza yeye, alafu anakuja mwanaume, na mwanaume anakuja mwanamke. Mwanamke huwezi ukaruka mwanaume uende kwa Mungu, haiwezekani, kwa sababu alianza kuumbwa ni mwanaume. Watu wenye ndevu mmekaa mnahubiriwa na wanawake, hiyo ni roho ya ukengeufu. Sasa cha ajabu sasa, wanawake wanaohubiri wamekaa madhabahuni, utashangaa wamevaa viatu virefu. Unajua maana ya viatu virefu? Maana yake ni kwato. Wewe ukiangalia kimekaa hivi, ile ni kwato ile. Amekaa ana kwato, amevaa kimini au amevaa suruali imepana, anageuza hivyo, anaonesha makalio huko, anamtaja Yesu. Yesu gani huko uchi mbele ya madhabahu? Mungu anataka uchi utoke kwenye madhabahu, lianze kuhubiriwa neno lake. Wanaume wasimame kwenye nafasi zao, waanze kumhubiri Yesu. Pe Yesu makofi na mengi hayo. Wanaume rudini kwenye nafasi zenu, msikimbie nafasi na wito ambao Mungu amewaweka muutumikie. Hii ndio inaleta asilimia 50 kwa 50, kwamba mwanamke 50 mwanaume 50. Mungu hakuweka hiyo biashara. Hiyo ni biashara ya kipepo. Mwanaume ameweka juu, mwanamke chini. Hata kama angekuwa na elimu kuliko mwanaume, anapofika kwa mwanaume anainama kwa sababu ya Mungu. Hata kama angekuwa na PhD, hata kama angekuwa ana masters, akifika kwa mkulima mmoja hivi anaitwa mwanaume, ni kwa sababu ni mwanaume, amefanywa kuwa mwanaume na Mungu. Lazima ainame, akubali, atii katika yote. Anza kutawaliwa kanisani mpaka nyumbani. Haleluya. Haleluya. Ili agizo la Bwana. Kipengele cha tatu, nafasi ya theology kuharibu kanisa kwa njia ya wanawake wachungaji. Tunaona uhusiano wa shetani na wanawake na mwanamke katika eneo la mafundisho ya uongo. Imeandikwa, nimesahau kunukuu neno. Neno moja linasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa, kwa ila asije akawaharibu fikra. Ila ni andiko nilikuwa naangalia, nimeshindwa kunukuu. Naomba kama mtu anaweza kunitafutia. Lakini nachelea kama yule joka alivyomdanganya Hawa. Naomba nisomee hapo.
Wakorintho wa pili mstari wa 13. Wakorintho? Sura mstari wa 3 nitasoma. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu.
Kwa hila yake, asije akawaharibu nini?
Fikra zenu.
Sasa wengi mmeharibiwa fikra,
Mkauacha unyofu
mkauacha utakatifu wa Mungu na usafi wa Kristo.
na usafi wa Kristo Amen.
Haleluya. Unaona kuna neno linasema nyoka alivyomdanganya nani? Hawa. Na neno mkauacha unyoofu na usafi kwa Kristo. Kwa hiyo shetani anapomdanganya mtu umtoa katika unyoofu na usafi wa Kristo. Kwa kujua hili, shetani amejenga shule nyingi za theology.
Ameweka wanawake wengi wanaopotosha wanawake kuwa wanaweza kuwa wachungaji bila kujali wapo nje ya mapenzi ya Mungu. Kweli wanawake, kweli mwanamke anapoona wito wa kuwa mchungaji, hiyo ni roho ya nyoka ndani yake na anahitaji ukombozi mkubwa sana katika maombi. Na kwa sababu ya theology utaona wachungaji wanawake, mitume wanawake, wanawake manabii wanaoongoza makusanyiko, wanawake wainjilisti wanaoongoza makusanyiko, madaktari wa theology wanawake. Huu ni uharibifu katika kanisa umetokana na theology kuingizwa ndani ya kanisa. Nyuma ya theology ipo ila ya shetani kwa mafundisho potofu. Kama wewe ni mwanamke na ni mchungaji, kwa sababu ya kusoma theology unapaswa kutubu na kuachana na huduma hiyo mara moja, kwa sababu utaenda kuzimu. Na hii sikutanii kabisa, kuzimu utaingia. Makatazo ya jinsi ya wanawake wanapaswa kutumika katika huduma ya kanisa. Makatazo ndiyo haya kwa wanawake katika huduma ya kanisa kwenye mkusanyiko. Mwanamke hawezi kubatiza. Unanielewa vizuri nyinyi wachungaji? Usiruhusu mwanamke akaenda kubatiza. Mwanamke hawezi kufanya ukombozi pale ambapo kuna wanaume. Mwanamke hawezi kuongoza maombi pale ambapo kuna wanaume. Asubuhi tu mnampa mama, utaongoza ibada. Mama yuko pale naye anaongoza ibada. Tunaenda kuombea kufyeka mipango ya adui. Sasa wanaume na wanawake tufyeke. Hapana, sio utaratibu. Sio utaratibu. Injili ni ngumu hii. Si vyepesi. Mwanamke hawezi kuweka mikono juu ya mwanaume kwa ajili ya maombi. Sika, unanielewa hapa? Wewe unapeleka tu kichwa. Niombe, una upako. Upako, utapewa upako wa mapepo. Maana unapowekewa mikono huko chini ya utawala wa mwanamke. Sika, unanielewa hapa mtu wa Mungu? Mwongozo wa mwanamke jinsi ya kutenda katika huduma ya wanawake katika kanisa. Nampa mwongozo huu. Wanawake lazima, mwanamke lazima akae utulivu kwenye mkutano wa wateule, si kwa sababu anatakiwa kufanana na mtumwa ambaye hapaswi kuongea, hapana, bali awe mtulivu pale kuna wanaume. Hata mikutano ya maombi lazima iongozwe na wanaume na sio wanawake, wakiwepo wanaume. Amen. Swali, maswali. Maswali. Chakula tayari lakini mtu wa Mungu bado. Maswali.